Asante sana, nashukuru. Tumefika salama katika jiji la Dodoma tukiwa hali vizuri, wachezaji wako vizuri pamoja na timu kwa jumla. Tunashukuru kabisa kuwa tumepokewa vizuri na maandalizi yote yako vizuri, yanaendelea vizuri na tumetoka kwenye maandalizi. Tunafahamu kesho tuna mchezo mmoja mgumu sana, tuna mchezo ambao tunacheza na timu bora, timu ambayo ina mwalimu bora na ina wachezaji bora na ina wachezaji ambao wanaamua matokeo. Kwa na sisi katika mipango yetu tumejipanga vizuri kukabiliana nao. Tumeshaandaa game plan yetu ya kucheza nao. Tunafahamu wenzetu juzi wamepata matokeo mabaya, kwa hiyo nadhani watakuja na maandalizi mazuri tu ya kuweza kutoka kule kwa mabaya ili wafanye vizuri. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa namna hiyo. Hata na sisi tunatoka kwa matokeo sio mazuri, na vile tumejipanga kuona tunapata alama tatu. Kwa hiyo mchezo ambao utakuwa mchezo wa ufundi, mchezo ambao utakuwa na mbinu nyingi sana kwa sababu ni wachezaji ambao tutakutana wote rika moja. Kwa hiyo kiufupi kuwa mambo mengi unaonekana mchezo utakuwa kuvutia katika sekta tofauti katika uwanja. Kwanza mimi niseme tushukuru kwanza na tupongeze vijana wetu wa nne, watano nadhani wamepata nafasi ya kuchaguliwa timu ya taifa ya Zanzibar katika kuwakilisha Kombe la Mapinduzi Cup. Kiufupi kwetu ni faraja, lakini pamoja na hayo sisi tuna kikosi kipana. Kama unavyoona kikosi cha Mashujaa kina wachezaji wengi na kila mchezaji anapata nafasi kwa mujibu wa game ambayo tunakusudia kwenda kumpanga. Bila shaka au kina Cheda Mali kuna siku na wanakaa nje kabisa kwenye bench na wengine wanakuwa wanapata nafasi wanacheza. Kwa hivyo sisi tunasema kwanza kuwepo kwao inatusaidia, na vile vile hata kama hawapo wengine wanafanya kazi vizuri kama wanaofanya, kwa sababu sisi tunakwenda zaidi kitimu. Kwa hiyo kila mchezaji tunampa nafasi kwa eneo ambalo tunalihitaji kutufanyia hiyo kazi. Swala la pili, kweli tumepata muda kidogo kupumzika baada ya kucheza na Yanga. Tumejipanga vizuri kwa sababu muda huu ni muda ambao tunaifahamu kwa ligi inakwenda kwenye mapumziko baada ya mechi mbili, lakini hapa katikati baada ya kumaliza tarehe 19 tunakutana tena na Dodoma Jiji. Tumepanga na tuko katika mipangilio mizuri ambayo iweze kutusaidia kuona tunakabili vipi Dodoma. Lakini huu ni mchezo ambao unaweza ukajipanga, unapanga vizuri. Kikubwa zaidi ni wachezaji kwenda kuwajibika kwa lile ambalo tulipanga. Tulipokutana Yanga tulifanya game plan yetu, kwa hivyo imekuja na ina maana na Dodoma tumefanya game plan yetu kwa tupate nafasi. Mimi na imani tutawakilisha vizuri. Swala la tatu, ulizungumza kuwa tuna plan E, plan A na plan B, si ndio? Sisi tunakuwa na game plan ambayo tunafahamu Dodoma, kama nilivyokuambia Dodoma ni timu bora, kati ya timu bora, matokeo tu. Matokeo kila mtu, kuna time unakuta upepo huo, so wao hata na sisi sometime unatukataa game, lakini bado tunakutana na kikosi bora. Kwa hiyo kikosi bora na sisi lazima tuwe bora kupambana nao. Kwa hivyo nadhani tuna game plan, si vyema kuzungumza maeneo kama haya, lakini tuna game plan ambayo tutaingia nayo. Tutaendelea kuwaheshimu Dodoma kwa sababu bado niseme tena kuwa ni timu bora na timu yenye walimu bora. Bila shaka wana mbinu tofauti.
Wachezaji, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Dodoma na maandalizi yetu yameenda vizuri. Tunapokea maelekezo kutoka kwa walimu wetu waliotupa yale mabaya ambayo tulifanya kwenye michezo yetu miwili ya nyuma iliyopita, wamerekebisha na tupo tayari kupambana na mechi inayokuja ya ndugu zetu Dodoma Jiji. Kwa hiyo tumepokea mapokeo vizuri ya walimu na tupo tayari kwenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ya mchezo wa kesho. Kwa swali, lakini naweza kusema kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atujalie atuamshe salama, ndipo itapatikana nafasi nzuri, nafikiri tutaitumia vizuri. Naamini sio lazima tu nifunge mimi, hata mwenzangu yoyote anaweza akapata nafasi akafunga. Kwenye timu yetu sisi kwanza tunaitanguliza timu mbele. Kwa hiyo timu ikipata matokeo ndio mafanikio ya mtu mmoja mmoja yatafuata. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu atanijalia afya njema, nitapata nafasi na ahidi nitafanya vizuri, sio kwenye mechi hii, tuna mechi nyingine zitakazokuja. Asante.
Na coach, tukushukuru pamoja na mchezaji.
Timu siku zote ndio maana kuna kuwa na mnasajili wachezaji 30. Kwa hiyo kitu ambacho naamini wachezaji wanaokosekana kuna wengine mbadala wao wataziba zile nafasi. Kwa hiyo siamini kama kutakuwa na changamoto yoyote au kutakuwa na tatizo lolote. Wapo wachezaji wengine ambao wataziba nafasi na watacheza vizuri tu kwenye mechi ya kesho.
Na tayari wameshaandaliwa kisaikolojia na kesho watafanya kazi vizuri kabisa. Swala la upande wa goalkeeping, ndugu yangu pale anaposema changamoto zipo siku zote, na siku zote mtu anapofanya makosa mnajitahidi kurekebisha, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikarekebishika kwa mara moja, kila kitu kinakwenda taratibu. Kwa hiyo naamini siku zinavyozidi kwenda hayo makosa ambayo mnayaona yatafutika. Na swali lingine, swala la kuhusu sijui kuacha space midfield tumeyafanyia kazi na tumejaribu kuzungumza na wachezaji wetu kuona makosa yale yaliyofanyika juzi. Kuendea kesho, naamini mambo mengi yatakuwa yamebadilika kwa sababu tumeongea sana. Na swala la usajili hilo utaachia viongozi pamoja na mwalimu wanalifanyia kazi kama kutakuwa na ongezeko, lakini siamini kama kutakuwa na ongezeko kwa sababu magolikipa tuliokuwa nao wote ni wazuri. Ni changamoto tu ambazo zinatokea hapa na pale, naamini watabadilika na kila kitu kitaenda sawa kwa sababu tuna makipa bora sana. Yeah.
Napenda kumshukuru Mungu, tupo siku hii tena tumekutana tena tukiwa salama. Kikubwa sisi kama wachezaji kwa upande wetu, maandalizi yalishafanyika tangia nyuma huko kwa game hizi mbili. Kikubwa tunaelewa tuna mchezo mgumu pia tena kesho, lakini yote kwa yote tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kesho ili tuweze kutoka hapa tulipo. Pia kwa upande wetu sisi kwa wachezaji morali ipo ya hali ya juu sana. Yaani ipo morali ya hali ya juu na tulikaa wenyewe tukaongea. Kwa hiyo nadhani kuanzia kesho mashabiki zetu na wapenzi wetu watafurahi. Na pia tupende tu kuwakaribisha mashabiki zetu tena waendelee kutusapoti. Waje kutusapoti kwa wingi kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu kesho. Kwa hiyo tunaomba tuwajitokeze kwa wingi, waje watusapoti ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wetu wa kesho.
Swali.